Bana, ili taifa tunapoelekea utajikuta taifa zima tunakuwa waganga kwa kweli, yani ni kugusa. Maana mpaka sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya kijamii huvuki peji mbili bila kukutana na mtaalamu. Mara unasikia huyu sijui anapunguza bunene, kunywa sijui majani ya nani ya mpera au changanya na dawa ya sijui ya nini, kunywa sijui majani ya mkomamanga, kunywa yani sijui utakuwa haya. Sasa hivi tena kuna jambo limezuka, sijui limetokea wapi. Mbona zamani hajakwepo haya mambo haya? Dawa ya nguvu ya nani huyu? Dawa ya nguvu ya nani li? Kila mtu ni mtaalamu. Mara kunywa tangawizi kutwa mara tatu, mara kila kona mabango, mtaalamu wa nguvu za nani li huyu, kunywa pweza sio yani taifa limechanganyikiwa na mambo ya uganga. Kila mtu ni mtaalamu. Kunywa mchai chai sio changanya na nini, mwili wako utapungua. Ukitaka kushusha kilo 10 kwa wiki kunywa sijui, yani kila mtu kimpa, mara sijui ukitaka sasa kupona ugonjwa wa figo, ukitaka kupona sijui nani sukari sugu iliyokataa kung'oka. Jamani, hivi taifa mko, nani, taifa letu liko wapi? Au viongozi wanaosimamia hizi nini tiba na dawa wako wapi? Mbona wanaruhusu ruhusu vitu? Yaani kila mtu sasa hivi ni mtaalamu. Jamaa, imechunguzwa, imethibitishwa na TBS. Hiyo kitu ninachokisema kimethibitishwa. Pona sukari kwa siku 2 bila kupingwa. Kunywa sijui mdarasini, changanya na mawese kidogo, chukua mgebuka upasue katikati, uchome, alafu kula. Kwa kweli taifa limevamiwa na uganga. Waganga, wachambuzi wa madawa, wachambuzi hao.